Pumua, sikiliza, jicho la Mungu linaona. Haleluya. Unajua wakati mwingine ni rahisi kuona kama umesahaulika, kana kwamba Mungu hakufahamu. Sikiliza, ungekuwa umesahaulika, asingekuamsha asubuhi ya leo. Angekuwa anajua kwamba wewe haupo katika dunia, huishi katika dunia. Sikiliza, asingekurudishia tena uzima na uhai ili utembee tena katika nchi. Kumbuka ni yeye anayetuamsha. Kumbuka ni yeye anayetusimamisha. Kumbuka ni yeye anayeturudishia. Tunapoenda kulala wakati mwingine ni kama vile viroji. Mwambie jirani yako viroji. Siku moja niliwahi kupanga nikasema leo silali kabisa, silali. Na nikajiamulia nikasema leo silali. Unajua bila kujijua nililala saa ngapi sijui. Ila nilikuta tu naamka, kumbe nilikuwa nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo nilipomwambia Mungu asante. Kuna vitu ameweka ambavyo sio maamuzi yako wewe, ni maamuzi yake yeye. Kuna kitu ni maamuzi ya Mungu, hayawezi kuwa maamuzi ya wanadamu. Ni maamuzi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye anayeamua. Na katika dunia tunayoishi, sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuamua, Mungu anaweza kuamua. Kuna vitu ambavyo wewe huwezi kufanya, Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu anaweza kufanya jambo jema. Na ndio kusoma kwenye huu mstari pale tuliposoma, anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kumbe kwenye nchi ambayo tumepewa na Bwana Mungu, nchi ya Tanzania tuliyopewa, Mungu ameiumbia mema. Yako mema mengi ambayo Mungu ameiumbia. Hajaniumbia mimi peke yangu, amekuumbia na wewe, amemuumbia na mtu mwingine, ni ya sisi wote. Mungu ameyaumba mema kwenye nchi hii, lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, si wengi tunakula mema ya nchi. Haleluya, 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 haleluya. Na kama tunaelewana, tupungiane mkono namna hii, tupungiane mkono namna hii. Sikiliza nikwambie, kwa bahati mbaya sana, si wengi wanakula mema ya nchi. Wengi wanajuta kwa nini alizaliwa. Wengi wanajuta hivi hapa duniani yeye kwa nini yupo. Wengi wanajuta, wakati Mungu anasema kupitia maneno yako kwamba mkikubali na kutii. Na kwa nini mema hayaji? Hayaji ni kwa sababu hatujakubali. Naweza kukubali kwenda kwa waganga wa kienyeji na washirikina, wanaweza kukubali na chochote watakachokuambia wanaweza kukubali, lakini si watu wengi wamekubali kwa ajili ya Yesu. Si watu wengi wamekubali kumwishia Yesu na kuliishia neno lile ambalo Mungu analiachilia. Si watu wengi wanakubali, lakini wengi wanakubali mambo mengine, mengine ni mabovu kabisa, ndio wanauelekeza moyo wako kwenye hayo mambo, lakini kumkubali Yesu si wengi wanafanya hivyo. Na ndipo nipo hapa kukwambia ya kwamba Mungu amekuandalia mambo mengi mema. Ziko baraka nyingi kwa ajili yako, na hasa mwaka huu tunapoishi, ziko baraka nyingi kwa ajili yako. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu kuziendea, ni wewe tu kuzichukua, ni wewe tu, ni wewe tu. Kama umekata tamaa, saa yako ya kunyanyuka imefika, saa yako ya kunyanyuka imefika, kwa sababu Mungu amekuandalia mambo mengi mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Liko neno nitakuwa nalirudia mara kwa mara. Liko neno nitakuwa nalirudia mara kwa mara, kwa sababu Biblia inasema kama mkikubali, kama mkikubali mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali, na natamani unisemeshe na jirani yako, ili hata wakimuuliza huko nje awe na nafasi ya kusema kwamba kama ukikubali utakula mema ya nchi. Natamani unisaidie kumwambia aliyeko kushoto kwako, kama akikubali atakula mema ya nchi. Natamani umsemeshe tena hata aliyeko nyuma, hata kama hapendi, mwambie sikiliza, kama ukikubali utakula mema ya nchi. Kama ukikubali utakula mema ya nchi, kama ukikubali. Natamani nirudie hilo neno, nalitamani, natamani, maana wengine hawajanidaka, wengine hawajanisoma. Nataka unisome unapotoka kwenye ibada hii, unisome na neno hili, kama ukikubali utakula mema ya nchi. Nisaidie kumsemesha jirani yako, mwambie kama ukikubali utakula mema ya nchi. Msemeshe na mwingine tena, mwambie kama akikubali atakula mema ya nchi. Hata kama amenuna, msemeshe aliyenuna, mwambie hata kama ukikubali utakula mema ya nchi. Potelea mbali amenuna, potelea mbali amemsibu, lakini leo tumsemeshe, leo tumsemeshe kwamba dunia na Mungu alivyoiumba, nchi alivyoiumba, ameiumbia mema mengi, mema mengi. Shida ipo kwenye kukubali. Naona watu wengine bado wamenuna. Haijalishi ulivyonuna, mimi nalirudia neno hilo hilo. Hilo hilo nalirudia. Natamani uondoke nalo. Natamani uende nalo nyumbani kwako. Natamani ukifika nyumbani kwako umwambie Mungu kwamba wewe ulisema umetuumbia mema mengi, mbona kwangu hayaji? Umwambie Bwana nimekubali. Umwambie ninataka sasa, nimekubali nipate mema, nipate mema ya nchi. Kumbe nchi haikuumbwa hivi hivi, iliumbwa na mema mengi. Halo. Mmeona wengine amenuna, sijui tumekosana lini. Mimi sielewi. Tena wengine hatufahamiani lakini tumenuniana. Alafu tuko nyumbani kwa Mungu tunanuniana. Kwa nini tununiane ndugu yangu? Mimi nataka nikusemeshe tena, hata kama tulikosana tusameheane basi, tuko kwa Mungu. Unajua ukikaa huku kwa mchungaji wewe unajionea kumbe viroja vingi huku. Unaona waliokuja wamechangamka, wana furaha ya Yesu ndani. Unaona wengine wamekuja ni kama vile wamebebwa kwenye machela, alafu ndio wameletwa kanisani. Unaona wengine wamekuja tu, yani ametuna ndita, ameweka ndita kama za kwangu hapa, nao unawaona. Nao nataka niwatangazie ya kwamba Mungu anasema kama mkikubali mtakula mema ya nchi, kama mkikubali. Saidia kumsemesha naye nuna. Nisaidie kumsemesha tena naye nuna, hata angekuwa mtoto msemeshe, mwambie kama ukikubali utakula mema ya nchi. Hakuna sababu za kunona, hakuna sababu za kuteseka wakati mema ya nchi yapo. Shida ilipo katikati ya kanisa ni kwa sababu hatujakubali, ni kwa sababu hatujakubali, ni kwa sababu hatujakubali. Na kama unasema niko tayari kupokea mema, unaweza kupiga makofi mengi, unaweza kumwambia Jehova niko tayari kupokea mengi. Halo. Kumbe hatukuumbiwa dunia chungu. Kumbe hatukuumbiwa dunia chungu. Kumbe tuliumbiwa nchi ambayo ina maziwa na asali. Kumbe tuliumbiwa nchi ambayo ina mema, ambayo ina mema, ambayo ina mema, ina dhahabu za kwako, ina tunguo tuzuri twa kwako, ina kila kitu kizuri cha kwako. Kila kilichopo unachokiona kiliandaliwa kwa ajili yako. Na Mungu anashangaa, kwa nini hawachukui sasa? Bwana wanakuwa wanyonge. Nimewapa na kuwaumbia nchi nzuri, lakini wao wanaikasirikia. Tusiikasirikie Tanzania. Haijalishi matatizo unayopita, inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni hofu imekukaa, yote yanawezekana. Lakini sikiliza, huyu anayesema njooni tusemezane, njooni tusemezane, huyu anayesema anao huo uwezo wa kukupa. Halo, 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 anao uwezo wa kukupa.
Mimi sijui maisha unayoishi. Mimi sijui wewe ni shahidi na maisha unayoishi. Mimi sijui unapokuja kanisani unamjia nani. Mimi sijui. Wewe ndio unajijua unapokuja kanisani umejituni kutoka kwa nani. Na kama umejituni ili Bwana aseme na wewe, leo Bwana anasema na wewe neno la matumaini la kuinuka tena. Mahali ulikuwa umejikung'ata, uinuke tena, utembee tena. Na asubuhi nimewaambia watu, nimesema sasa tunatishwa na vitu vingi, tunatishwa na magonjwa mazito mazito, tunatishwa na magonjwa ya milipuko, korona ikiwemo, kansa ikiwemo, ukimwi ukiwemo na vitu kadha wa kadha. Hatutakufa, Jehova yuko. Hatutakufa, Jehova Nisi yuko. Hatutakufa, Jehova El Shaddai yuko. Yeye alifanya tukawa wazima, hawezi kutuacha tufe, hawezi kutuacha tufe. Hakutuumba ili tufie jangwani, alituumba ili tufike Kanani. Kanani yetu iko, hata kama nyoka zitainuka, sikiliza nikwambie, potelea mbali ziinuke jangwani, lakini nyoka yule wa shaba yuko, yuko wa kumtazama. Tutapita hata mahali ambapo hapapitiki. Haleluya. Mimi sijui nikiuangalia mwaka jana matatizo yalikuwa mengi. Mimi nijiuliza hivi navuka kweli? Lakini niko 2021. Kwa neema ya Bwana niko 2021 pamoja na matatizo mengi. Hata kama ulikuwa unawaza kwamba ulikuwa unalala na njaa, unasema pengine utakufa njaa, haukufa mwaka jana, na mwezi wa kwanza umepita. Sasa mwezi wa pili tutaenda na watatu, tutaenda na wanne, tutaenda na watano, tutaenda na wasita, tutaenda na wasaba kwa utukufu wa Bwana. Lakini ili mradi kama tumekubali, ili mradi kama tumekubali, ili mradi kama tumeelewa. Kama ukielewa utapita kama vile njia iliyotengenezwa lami. Wanapofikiri unaanguka, hauanguki. Bwana anakamata miguu yako. Wanashangaa unatembea, wanashangaa unasimama, wanashangaa upo. Wanapofikiri unakufa usiku, leo wamekuta umeamka, wamekuta unakuja kanisani, kuzimu wanashangaa ameponaje huyu? Ni kwa sababu Bwana ametuumbia. Bwana ametuumbia nchi salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Jehova, Bwana asifiwe. Kwenye kundi la Wakristo ndiko kuliko na majibu, ndiko kuliko na tumaini. Biblia inasema dunia inapasuka, dunia inawayawaya kama vile machela, dunia inakosa majibu. Lakini kwenye kundi la Wakristo ndiko kuliko na majibu na ndiko kuliko salama. Ukijificha kwa Yesu ndiko kuliko salama. Wewe ukimwishia Yesu ndiko ambako kuko salama. Huko hakuna tule tunyoka. Hata tukiinuka Yesu anatuharibu. Hata matatizo yakikusonga mbele yako, hata ingekuwa milima mirefu kama vile milima Kilimanjaro, lakini Bwana alituambia ukiuambia mlima huu ng'oka, mlima utang'oka, mlima utatoka. Maana yake yale yanayokushinda mbele ya uso wako, ili mradi umeamua. Sikiliza, ukiambia ng'oka itang'oka, utashangaa kumekuwa tambarare. Yesu mzuri. Vipi angekuwa anaangalia sura kweli, mimi ningepita kweli? Vipi angekuwa anaangalia wanene, ningekuwa miongoni mwao? Vipi angekuwa anaangalia wembamba, ningekuwa miongoni mwao? Vipi angekuwa anaangalia wafupi, ningekuwa na mimi mfupi? Yesu ni mzuri, anawapenda wanene, anawapenda wafupi, anawapenda wembamba, anawapenda warefu. Yeye kila mtu ni wa kwake, hata ambaye sisi hatujui kama ana faida, kwake ana faida. Wakati mwingine ndio anajiuliza, ukitembea barabara utaona wengine ni vichaa, lakini nao Yesu anawapigania usiku na mchana. Hata kilala hapo hapo penye baridi hafi. Tunakufa tuliolala kwenye blanketi. Kichaa popote akifika pote ni nyumba yake.
Akilala na usingizi unakuja pale pale. Saa ya kuamka ikifika naamka. Anakula chochote hata mara ambapo wewe huwezi kula, yeye unashangaa amekaa anakula kina mezeka. Kajaribu wewe kula kwenye jana na kula ambako kichaa anakula. Ukijaribu kusogeza unashangaa unatapika. Lakini yeye mwenzake akishafika kule, yeye ni sahani nzuri tu. Akifika kwenye jalala unashangaa anaokota, hata kama alitupa vya siku 4 zilizopita, unashangaa yeye anaweka mdomoni na ananenepa, ananawiri tu, maisha yake ni mazuri. Yesu ndiye anamlinda huyo usiku na mchana, hawezi kukuacha kukulinda, hawezi kukuacha, atakulinda popote unapokwenda, atakulinda popote ulipo, ili mradi umekubali na kutii. Ukitii utakula mema ya nchi. Na huo ndio ujumbe wangu. Simama. Kama sio mtu wa kuelewa, basi sio mtu wa kuelewa tu. Hata kama tungetaka tuhubiri kwa muda mrefu, inawezekana bado huwezi kuelewa. Lakini mimi nadhani nakupa tu ujumbe ambao ni mfupi tu. Kama ukienda wewe unafikiri, kama ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Huo ndio ujumbe ambao Bwana alikuwa ananisemesha siku ya leo, ya kwamba niufikishe kwako. Nisaidie tena kumsemesha jirani yako kabla sijaomba. Kama akikubali na kutii, atakula mema ya nchi. Nisaidie tena kumsemesha na mwingine, nisaidie tena kumsemesha, nisaidie hata kama anachukia, mwambie hata akikubali na kutii utakula mema. Hata kama lilala na njaa jana, msaidie kumwambia, nisaidie kumwambia ya kwamba kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nisaidie hata kama haelewi, anasema Ukristo ni mbaya. Sikiliza nikwambie, msaidie kumueleza, nisaidie kufikisha huo ujumbe kwake. Hata kama watu wa Mungu tutapita, tutaishi, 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 tutaishi. Ndio. Dakika moja. Dakika moja tuache mchungaji amalizie huduma zake. Dakika moja tumwambie Mungu tumekubali na kutii. Fungulia mema kwa ajili yangu. Afungulie mema kwa ajili yako. Inawezekana ni kwa sababu ya ubishi wetu, lakini dakika hii moja tumwambie Mungu, Mungu nimeteseka inatosha, na dunia inayoishi imejaa hofu na mashaka, hata kesho yangu sijui, magonjwa ndio hivyo yanazidi kuongezeka kila kunapoitwa leo, yote yanamuinda mwanadamu. Mwambie Mungu, mimi sitakufa nitaishi. Na ndio maana mtumishi mmoja alisema, mimi sitakufa nitaishi. Na ukienda kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4 kama sikosei, anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ondoa kiburi, watu wa Mungu. Tumtii Mungu tunaposikia neno lake, alafu tumpinge shetani. Tutakwenda kumwomba Mungu, tutakwenda kuomba Mungu kwa dakika hiyo moja. Mweleze Mungu kitu. Mimi sijui ulivyokuja, baba mchungaji hajui ulivyokuja, wazee wa kanisa hajui ulivyokuja. Wewe unajua ulivyokuja, unajua tatizo lako, unajua mahali unakwama, lakini dakika hizi moja mwambie Mungu, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninalibeba kanisa hili na kulileta mikononi mwako. Kila mmoja ni kweli ana shida, kila mmoja kweli ana shauku. Oh, huko ulikofunuka tumesikia habari zako, tumesikia umeponya, tumesikia umeokoa, tumesikia umesimama, tumesikia umejitetea. Na sisi Bwana hatujaona mkono wako. Oh, tumekubali Bwana ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha, ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni simba wa kabila ya Yuda, na ndiyo maana tunaachilia mikononi mwako kwamba sasa Mungu liangalie kanisa lako, waangalie watu wako, wanaume na wanawake, waangalie, waangalie. Kila mmoja anasema shida yake, kila mmoja anasema tatizo lake, kila mmoja anajieleza, kila mmoja anajieleza. Paza sauti yako, mwambie Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu kile kinachokushinda katika jina la Yesu. Baba, fungua sikio lako, fungua sikio lako, fungua sikio lako, fungua sikio lako, fungua sikio lako. Sikio lako si zito hata nisiweze kusikia. Asante kwa uaminifu wako, heshima na utukufu ni vya kwako. Piga makofi mengi, piga makofi mengi, piga makofi mengi.